Karibu katika ukurasa wetu huu wa Unyakyusani Empire Village Production. Hapa utakutana na simulizi mbalimbali, stori za kusisimua, visa, mikasa. Na leo tunaanza na simulizi hii ya kijana mtalii aliyekutana na changamoto katika kazi zake za utalii. Ungana nami Wallet Mwaipopo, msimulizi wa stori hii. Jua lilichomoza. Jua lilichomoza kwa uvivu, likimwaga mwanga wa dhahabu juu ya miti mirefu na milima ya mbali. Upepo mwanana uliobeba harufu ya udongo na maua pori. Hii ilikuwa asubuhi ya kawaida, lakini kwa David kila kitu kilikuwa tofauti. Alikuwa ameamka mapema, akisubiri kwa hamu kuanza safari yake ya kwenda mapango ya kihistoria ya Kilwa. Siku hiyo ilikuwa na msisimuko wa pekee. Alivaa mavazi mepesi, akapakia kamera yake na vitu vingine kama chakula na akaelekea kwenye mapango. Njia ilikuwa ya vumbi, lakini kila hatua ilimleta karibu na ndoto yake. Alipofika, mwongoza watalii, mzee mwenye hekima aliyeitwa Juma, alimkaribisha kwa tabasamu pana. Juma alitoa maelekezo muhimu kabla ya kuanza safari.
Pango lingine liko hapo inaitwa Kibambo, lina mita 600. Leo tutaingia pango hili hapa. Ni pango kavu. Kwa hali hiyo, pango lina usalama. Pango naingiza watalii kila siku na watafiti kila siku. Ili muda tusipoteze, twende tukaone kwanza kwenye mapango ambayo kina mama na kina baba waliishi. Hatuna pango moja
huko ndani.
Tutapotoka tukwenda kupata sehemu ambayo vijana walikuwa wanachukua maji kuja kutoa huduma huko. Kwa tutaingia hapa, tutakwenda kutoka upande wa pili. Kwa hiyo mtu asitungoje tena hapa. Tukiingia humu kwa heri. Maelezo mengine nakuambia ni kule.
Alisisitiza kuwa watalii hawaruhusiwi kugusa miamba au kitu chochote katika eneo hili la mapango, kuchukua picha zenye flashi au kuondoka kwenye njia iliyoainishwa. Sheria hizi ziliwekwa ili kulinda utajiri wa kipekee na mapango hayo. David alimsikiliza Juma, lakini akili yake ilikuwa imejawa na tamaa ya kupata picha bora zaidi, kitu ambacho hakuna mtu mwingine aliyewahi kupiga. Alipita kwenye ukumbi wa kwanza wa mapango, akitazama miamba iliyoundwa kwa ustadi wa maumbile, rangi za zambarau, kahawia na nyeupe zilionekana kama uchoraji wa ajabu. Juma alielezea historia ya mapango, akisimulia hadithi za kale za mababu, makabila yaliyoyatumia kama maficho. Ghafla David aliona shimo dogo kwenye ukuta wa pango. Alishawishika kujaribu kuona nini kilichokuwa ndani. Alisahau maonyo ya Juma na akaamua kuondoka kwenye njia yake. Aliteremka polepole akitumia mikono yake kushika miamba. Viatu vyake viliteleza na kabla hajatambua alikuwa ameachia mtego akaanguka. Alisikika kitu kikipasuka. Alipotazama chini, aliona kipande kidogo cha miamba kilichokuwa kimetenganishwa na sehemu ya pango. Alikuwa amevunja baadhi ya miamba.
Hofu ilimjaa. Alijua alikuwa amekiuka sheria na kwamba angeweza kuleta madhara makubwa kwenye mapango. Ghafla, Juma alimuita kwa sauti, "David, David, David." Na David alihisi aibu na hofu. Alijaribu kuficha kile alichokifanya, lakini Juma alikwisha tambua. Juma alimkaribisha kwa hasira kidogo. Alimwelekeza David kuangalia kile alichokivunja. Kipande hicho kidogo cha miamba kilikuwa na miaka mingi ya historia na sasa kilikuwa kimevunjika. Juma alimweleza kwa upole, akisisitiza umuhimu wa kulinda maeneo ya kihistoria kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. David alijuta sana. Alihisi maumivu ya ndani, sio tu kwa sababu ya kosa lake, bali pia ni kwa sababu alikuwa amesahau umuhimu wa kutunza maumbile. Baada ya tukio hilo, David alijifunza somo muhimu. Alielewa kuwa safari ya utalii si tu ya kufurahisha, bali pia ni jukumu la kila mtu kutunza mazingira na historia. Kila mtalii, kila mtu anapaswa kuwa balozi wa utunzaji wa maumbile, akihakikisha kwamba kizazi kijacho kitapata fursa ya kufurahia uzuri wa ulimwengu. Hadithi hii inatufundisha nini? Inatukumbusha kuwa ni lazima kutii sheria za utalii, hasa zinapotolewa na waongoza watalii au wazee wa kimila katika maeneo ya historia na vivutio. Maeneo mengi ya utalii yanamilikiwa na jamii na ni wajibu wa kila mtu kuyalinda. Vile vile inatufundisha kuwa umuhimu wa maeneo ya kihistoria unapaswa kuheshimiwa na kulindwa, na kwamba vitendo vyetu vinaweza kuwa na madhara makubwa kwa mazingira.
Ngingite. Chukua picha hizi.
Hapa jamani kuna 500.
Tunakwenda kuinuka lile bonde la kule tuliko gari.
500.
Mita 500.
Eh.
Hapo hapo.
Tochi.
Hata mtu 5,000, watu 5,000 mnaingia.